Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kuna habari nilishawahi kusikia ya kijana ambaye alikuwa ni mkulima mdogo tu ambaye alioa binti kutoka familia ya kitajiri sana, na baba wa huyu binti kwa bahati mbaya hakumpenda huyu kijana kwa sababu huyu kijana alikuwa anatoka kwenye familia ya kimasikini. Aliona hastahili kumuoa binti wake, lakini binti alikuwa amempenda kijana na kwa sababu hiyo walifunga ndoa. Kwa hiyo huyu kijana akitafuta kumfurahisha baba mkwe wake, aliamua kufanya kazi kwa bidii sana, kwa nguvu sana, ili tu apate fedha nyingi amfurahishe baba mkwe wake. Katika kufanya hivyo, alijikuta anasahau familia yake, anasahau juu ya mke wake, na mke wake kila alipomtafuta hakuweza kumpata kwa sababu alikuwa bize kwenye kazi ili amfurahishe baba mkwe wake. Jambo hilo lilimuumiza sana yule binti, na siku moja alimuita yule mume wake akamwambia, ninaomba kuongea na wewe kwamba unafanya kazi sana ili kumfurahisha baba yangu, unasahau kwamba umenioa mimi. Nilikupenda jinsi ulivyo, nilikupenda na hali yako ulionayo, lakini umeweka attention yako kubwa kutafuta kumpendeza baba yangu, ukanisahau mimi. Ndugu zangu wapendwa, niliposoma mfano huo ulinitafakarisha sana. Unajua, tunaishi katika dunia ambayo kila mmoja yuko busy sana kutafuta fursa, kutafuta opportunities. Kuna mtu yuko tayari kufanya jambo lolote lile, hata kama ni baya, hata kama ni ovu, hata kama ni la aibu, ili mradi tu aweze kupata nafasi nzuri, ili mradi litamweka kwenye mahali pazuri. Sasa mindset ya namna hiyo huwa inatengeneza ile tabia ya kuwa people pleaser, kutaka kuwafurahisha watu, kutaka kumfurahisha kila mtu, kutaka kukubalika na kila mtu. Kwa mfano, kuna mtu akitaka kuwin favor kwa kiongozi yoyote yule, atajaribu kumsoma huyu kiongozi, aone huyu kiongozi anataka kusikia nini, halafu atamweleza hayo mambo anayotaka kuyasikia ili tu aweze kumpendeza, aweze kumfurahisha, akiamini kwamba akifanya hivyo atakubalika, atakubalika vizuri. Kwa hiyo kamwe hata mchallenge kiongozi huyo, hata kama anaona anakosea, kazi yake itakuwa tu ni kumsifia asubuhi, mchana, jioni, na anafanya hivyo akijua kabisa hiki ninachokifanya sio sawa, hizi sifa ninazotoa sio za kweli, ila kwa sababu anatafuta tu kumfurahisha anafanya hivyo. Na kwa bahati mbaya viongozi wengi wameingia kwenye mtego huu kwamba wanafurahia tu sifa wanazopewa, wanafurahia makofi wanayopigiwa bila kuangalia kilichojificha nyuma ya hayo makofi, bila kuangalia kilichojificha nyuma ya hizo sifa. Sasa tabia hii ya kuwa people pleaser huwa haielekezwi tu kwa viongozi, inaelekezwa pia kwa mtu yeyote. Mtu ambaye ana tabia hii anataka ampendeze kila mtu, yupo tayari kuingia gharama kubwa sana ili tu kufanikisha azma yake, na anafanya hivyo akiwa na malengo tayari. Sasa mtu wa namna hii ni wa hatari sana, ni wa hatari kwa sababu anaishi kisicho uhalisia, anaishi asivyo. Ni vigumu sana kumwamini, maana hutajua ni muda gani yuko genuine na hutajua ni muda gani yupo kwenye hiyo project yake ya kutaka kuplease watu. Nafurahishwa sana na maneno ya Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia, ile sura ya kwanza mstari wa 10. Anaweka msimamo Paulo, anasema sikutaka wala sitaki kukubaliwa na watu, ila kukubaliwa na Mungu. Anasema ikiwa lengo langu lilikuwa ni kuwapendeza watu na sio Mungu, basi nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Hey. Maana kwa maneno mengine Paulo anasema kama azma yangu ni kutaka kuwapendeza watu na sio Mungu, basi ninakosa qualification za kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa ngoja niseme kitu hapa. Bwana, kwenye maisha haya there is only one person you need to please. Kuna mtu mmoja tu ndio unayepaswa kumfurahisha, unayepaswa kukubalika naye, unayepaswa kumpendeza ni Mungu tu. Unahitaji kumpendeza Mungu aliyekuumba, Kwa sababu anayo ratiba ya maisha yako, ana mpango kamili wa maisha yako. Na ninakwambia ukitambua hilo, maisha yanakuwa ni rahisi sana, yanakuwa ni rahisi sana. Hata Yesu mwenyewe kwenye somo la Injili ya Yohane sura ya 5 mstari wa 30 alizungumza akasema, sitafuti kutekeleza mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba aliyenituma. Kwa kweli, kwa maneno mengine, Yesu anachosema ni kwamba I'm living for an audience of one, only one, kwamba ninaishi kwa ajili ya mmoja tu. Unajua, mtu anayetafuta au anayehangaika usiku na mchana kutaka kuwapendezesha watu, kutaka kuwa people pleaser na kuwafurahisha watu, hana tofauti na mtu anayefanya ibada kwa miungu ya uongo. Hana tofauti na mtu anayeabudu miungu ya uongo. Kumbuka amri ya kwanza ya Mungu kwenye kitabu cha Kutoka, ile sura ya 20 mstari wa 3, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Sasa ngoja niseme hiki. Unajua, kila mtu au kila kitu unachokipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako nje ya Mungu, kila kitu unachokipa nafasi kubwa kwenye maisha yako nje ya Mungu kuliko Mungu, tayari kinakuwa kamungu ka uongo. Ninakumbuka rafiki yangu mmoja aliniambia hapa kwamba kati ya vitu vya muhimu sana, kama kuna kitu cha muhimu kwenye maisha yake ni boti yake. Huwa anapenda sana kufanya boat ride, anapenda sana kufanya utalii, kuzunguka kwenye Lake Michigan hapo. Akasema boti yake ni ya pekee kuliko kila kitu kwenye maisha yake. Nikamwambia, ndugu yangu, usipoangalia hiyo boti yako inaweza kugeuka kuwa kimungu chako. Sasa kuna mwingine huenda karia yake imegeuka kuwa mungu wake. Mwingine labda ni kazi yake, anathamini kazi yake kuliko Mungu. Mwingine ni biashara. Sasa sisemi biashara na kazi ni mbaya, hapana, lakini embu pima uwiano kwenye moyo wako, nini kina nafasi kubwa, ni Mungu au hiyo kazi yako au biashara yako? Inawezekana mwingine ni girlfriend wake au ni boyfriend wake, anamthamini kuliko hata Mungu. Muda anaotumia kukaa naye, yuko tayari kuvunja ratiba zote, hata kwenda kwenye ibada, ili tu apate muda wa kuchati naye. Mwingine ni simu yake, muda anaotumia kukaa na hiyo simu, hatumii muda huo kukaa na Mungu, wala haoni sababu ni ya nini. So anything that becomes number one in your life that is not God with capital letter G becomes your God with small letter g. Sasa ile amri ya pili ya Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 inasema usijifanyie sanamu. Nilishawahi kutoa somo kwenye video zilizopita kwamba zikieleza juu ya sanamu ni nini. Ni somo pana sana, unaweza kutafuta video hizo zitakusaidia. Kwenye lugha ya Kiingereza anaeleza vizuri hapa, anasema you must not make for yourself an idol, kwamba hajasema statue, anasema Mungu amekataza idol. Kuna tofauti kati ya idol na statue. Statue ni ile sanamu au picha unachonga, unatengeneza kwa picha ya sanaa. Unaweza kutengeneza ya babu yako, tunazo za Mwalimu Nyerere, tunazo hizo. Hizo Mungu hajakataza hizo, amekataza idol. Idol ni ile unayotengeneza kwa lengo la kuiabudu kama Mungu. Hiyo ndio Mungu kakataza. Sasa anything that replaces God in your life is an idol. Maana yake kitu chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako alafu kinamreplace Mungu, maana yake kinamchukua Mungu, kinamsogeza pembeni, alafu kinakaa chenyewe hapo, hicho kitu kinakuwa idol, na hicho ndicho kitu Mungu amekataza. Sasa kama hujui, success can be your idol. Mafanikio yanaweza kuwa idol. Pesa inaweza kuwa kamungu kwako, inaweza kuwa kamungu. Mahusiano yanaweza kuwa idol, hasa kama mahusiano yako na mwenzako au na bosi wako na rafiki yako ni muhimu kuliko Mungu. It's an idol. Sasa ngoja nizungumze neno gumu hapa. Kuishi kwa kutafuta kuwapendeza watu, Kuishi kwa kutafuta kuwa people pleaser ni kwa hatari sana na hakufai. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaotafuta kuwafurahisha watu wanaruhusu mitazamo ya hawa watu wanaotaka kuwafurahisha kuchukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yao na kutawala maisha yao. Kwa hiyo mitazamo yao wakati mwingine inaweza kuchukua heshima na nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Unakuta mtu wa namna hiyo, mitazamo ya watu wa wale ambao wanataka kuwapendeza inapewa kipaumbele kikubwa, inapewa nafasi kubwa zaidi kuliko hata Mungu. Unakuta kwao people's opinions matters more than God's opinions. Sasa ukitaka kujua kwamba huenda umenaswa kwenye mtego huo tayari, ukitaka kujua, hebu jitazame kwenye maeneo haya. Jambo la kwanza, utajikuta unaogopa hata kuwaambia watu juu ya imani yako, kwa sababu unafikiri they might think less of you, kwamba watakudharau. Hutaki hata wajue kwamba huwa unakwenda kanisani, kwa sababu unaona watakuona mshamba. Ukinunua hata chakula kwenye hoteli, kabla hujala unaogopa kusali, hata kupiga ishara ya msalaba, kwa sababu unawaza hivi watanionaje? Sasa ukiona una hali za namna hiyo, ndugu yangu, ujue tayari una kamungu kengine kwenye maisha yako ambayo hako kamungu si kazuri hata kama ujui. Ndio maana Paulo anazungumza anapoandikia Wagalatia, nimekwambia, anawaambia sijaribu kuwapendeza watu mimi ili nikubalike nao, bali natafuta kumpendeza Mungu na nikubalike na Mungu peke yake. Ndicho kitu Paulo anasema. Ndugu zangu wapendwa, natambua ni ubinadamu na ni kawaida kabisa kila mtu kwamba anapenda kupendwa, anapenda kupata approval za watu wengine. Ni jaribu kubwa sana kutamani kuwapendeza watu, but don't do it at the expense of pleasing God. Usifanye huku unajua kabisa unamchukiza Mungu. Usifanye huku ukijua kabisa unachukua nafasi ya Mungu. Kama mfuasi wa Kristo, kumbuka you have an audience of one. Una hadhira ya mtu mmoja tu ambaye ni Mungu. Tafuta kumpendeza Mungu, tafuta kukubaliwa na Mungu. Ukifanya hivyo inatosha. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hizi kwa mara ya kwanza, mimi ni Padre Peter Kafumu, ni padre wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini. Ninakualika, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele, no, hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kuwa wa kwanza kupata notification kwenye simu yako. Lakini ukiona mafundisho haya yanafaa, ni mazuri, unaweza kuwarushia watu. Hebu tafuta rafiki zako 20 tu uwarushie. Share now. Sasa hivi chukua, bonyeza hapo share, share kwao watu 20. Mungu awatunze.